Je, unatafuta biashara ambayo unaweza kuianzisha, ambayo hata kama ungekuwa na mtaji mdogo unaweza kuianzisha na kuiendesha vizuri? Kama jibu ni ndio, basi fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimekuletea makala hii ili uweze kujifunza na uweze kuelewa kwamba ni biashara gani ambayo unaweza kuifanya hata kama ukiwa na mtaji mdogo, unawezekana wa kuianzisha na kuendeleza vyema katika maisha yako na hatimaye kujikuta umenyanyua uchumi wako. Kuwa na mtaji mdogo sio sababu ya kukuzuia wewe kuanzisha biashara yako na kukuza kipato chako polepole. Kama una wazo la biashara ama kuwa na mtaji mdogo, hapa nitakupatia mambo ya kuweza kuzingatia ili uweze kuanzisha biashara yako, hiyo biashara ndogo ndogo au biashara yenye mtaji mdogo, na hatimaye kuikuza na kuwa biashara kubwa kabisa. Hivyo zingatia mambo haya. Kama utayazingatia vizuri, una uhakika wa kufika hatua kubwa maishani. Jambo la kwanza, haijalishi mtaji wako ni mdogo kiasi gani, anza na huo huo ambao uko nao. Kwa mtaji huo mdogo una uhakika wa kufanya kupiga hatua fulani maishani. Namba mbili, fanya utafiti kamili uhakikishe kuwa umechagua eneo bora kwa biashara yako. Tatu, anzisha biashara unayohusisha mambo unayoyafahamu wewe ili usipoteze muda wa fedha au kujifunza mambo mapya. Nne, ikiwa mtaji wako hautoshi, unaweza kushirikiana na rafiki zako ama jirani zako ama ndugu ama rafiki yako mpendwa au jamaa. Tano, kwa kuwa hauhitaji mtaji mkubwa sana katika kuanza biashara, unaweza kuomba mkopo ama msaada wa kifedha kutoka kwa wapendwa wako. Sita, jaribu kubadilisha mawazo ama kubadilishana mawazo na watu ambao wamekomaa kwenye biashara hiyo unayotaka kuianzisha wewe. Saba, tangaza biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook bila gharama kubwa ya matangazo. Jinsi gani ya kuweza kuanzisha biashara yako kwenye mtaji mdogo na kuweza kuikuza. Kama utazingatia hatua hizo, unahakika kukuza biashara yako bila kuwa na tatizo kabisa wala changamoto kubwa kabisa. Je, ni biashara zipi zenye mtaji mdogo? Biashara zipo nyingi zenye mtaji mdogo, lakini mimi hapa nitakupatia chache tu ambazo zinaweza kukupatia mwangaza ama kupata mwanga fulani ili uweze kuanzisha biashara hizo zenye mtaji mdogo. Biashara ya kwanza kabisa ni biashara ya mitumba. Hii ni biashara yenye mtaji mdogo unayoweza kuianzisha hata ukiwa na mtaji wa shilingi 100,000. Biashara hii inafaa sana katika maeneo ya mijini. Vijana wengi wamekuwa wakiwekeza katika biashara hii na wanaishi kwa kufanikiwa. Wengi wao hununua nguo za mitumba kutoka katika masoko makubwa na kupeleka maeneo ya nje na masoko makubwa, yani katika masoko madogo madogo ama magulio madogo madogo au katika minada. Na nguo hizo huwapatia faida kubwa na hatimaye hujikuta na kuanza kupiga hatua taratibu taratibu. Kwa bahati nzuri, hauhitajiki kuwa na duka. Kinachohitajika tu ni kuwa na sehemu tu ya kuweza kuzitandaza nguo zako. Yaani uwe na kifaa, kwa mfano kama kavelo, gunia na kifaa kingine chochote, ili uweze kuzitandaza ziweze kuonekana na mtu aweze kuvutiwa na nguo hizo. Pia unaweza kuuza nguo za mitumba kwa wafanyakazi wenzako na marafiki. Unachohitaji tu ni kujua kwamba ni aina gani ya mavazi ama aina gani ya nguo wanazozipenda, ambazo ndizo unaweza ukadili nazo ili kuja kukuvusha na kukufikisha sehemu nyingine kabisa na hatua kubwa nyingine kabisa maishani. Kisha baada ya kuzigundua, basi wafikishie bidhaa hizo ili waweze kununua, muweze kubadilishana kiasi kwamba wewe utampa nguo, atakupatia fedha. Na hiyo fedha ndio utakuwa umeshatengeneza kabisa kipato chako kwa ajili ya siku zijazo. Utakuwa umechuma mtaji wa kutosha kwa minajili ya kupanua biashara yako na hata kufungua duka kwa siku zijazo katika eneo zuri. Biashara namba 2 ni kuuza mikoba ya wanawake. Hii ni biashara ambayo imeshamiri sana, kwani wanawake wengi wanapenda mitindo sana. Unaweza kuanza kuuza mikoba ya wanawake kwa kuanza hata na mkoba mmoja, kisha na kwenda unasogea taratibu taratibu. Hata kama ungekuwa unafanya kazi nyingine, unaweza kuwa unachukua mikoba hiyo unaenda nayo kazini kwako, kisha unawauzia Baada ya kuuzia utapata ile fedha, kisha pata fedha unarudia mikoba mingine, hivyo hivyo taratibu taratibu unaenda unakuza kipato chako. Hatimaye unaweza ukatengeneza kipato kikubwa kabisa. Kwani biashara ya mkoba haihitaji huwe na fedha nyingi, kiasi kwamba unaweza kuwa na 50,000 ama 100,000 ama hata 150,000. Unaweza kuanzisha biashara ya mkoba na ukaanza hata na mikoba ya mitumba au mikoba ya special au mikoba yoyote ambayo utaona kwamba inafaa zaidi kwa ajili ya kufanya biashara zako vizuri na kujikuta umepiga hatua kubwa maishani. Kwa hiyo unaweza kuanzisha hiyo biashara ya mikoba, lakini ukatumia katika kufanya matangazo yako katika mitandao ya kijamii, mitandao ambayo haina gharama kubwa katika kuweka picha zako ama kuweka biashara zako. Mitandao hiyo ni kama vile Facebook, Instagram. Unaweza ukatumia hata pia katika magrupu mengine kama magrupu ya WhatsApp na magrupu ya mitandao mingine kwa ajili ya kutangaza biashara zako. Kumbuka biashara ni matangazo. Unapokuwa unafanya biashara lazima ukubali kuitangaza. Bila kuitangaza maana yake kwamba biashara yako itakuwa umeifunga, utakuwa umetengeneza soko dogo. Ili uweze kupanua biashara yako lazima uitangaze na watu waweze kuiona, waweze kuijua kwamba unapatikana wapi, ni eneo gani ulipo na biashara yako ni ipi. Na kama ukishaweka dondo zote hizo, maana yake kwamba biashara yako inaenda inajikuza yenyewe. Biashara nyingine ambayo unaweza kufanya ni biashara ya matunda. Hii ni njia nyingine yenye faida kubwa kabisa, biashara ambayo unaweza ukapata faida kubwa, haihitaji mtaji mkubwa, kiasi kwamba mtaji wake unaweza kuanza hata na 30,000. 30,000 kwa biashara ya matunda, hata kama ni biashara ya maji, una uhakika wa kuanza na mtaji huo na hatimaye yake kukuza mtaji wako taratibu na kwa haraka zaidi, hatimaye kutengeneza mtaji ambao ni mkubwa kabisa. Matunda hupendwa na matunda huliwa na kila mtu. Hakuna mtu ambaye anaweza kubagua tunda. Kila mtu anapenda hawezi kutumia matunda. Kwa hiyo unapotengeneza biashara ya matunda ambayo ni biashara yenye mtaji mdogo, kwa muda huo utaona kwamba ni mtaji ni mdogo sana, lakini baada ya muda mfupi na kuhakikisha kwamba mtaji wako utakuwa umeshakuwa mkubwa na kuona mabadiliko ndani ya muda mfupi sana. Kama utazingatia hayo, una uhakika wa kupiga hatua kubwa sana maishani. Kwa kweli biashara ya matunda ni biashara inayolipa, lakini mtu kama utaidharau biashara yako na kushindwa kuithamini, maana yake ni kwamba hautaweza kupiga hatua kubwa maishani. Nimekuambia hapo awali kwamba kuna mambo ya kuzingatia ili uweze kukuza biashara yako. Kwanza kabisa lazima ujiamini, ujikubali na uiamini biashara yako kabisa unayoifanya. Kama utazingatia na kufanya hayo na kuondoa uoga na wasiwasi, ukaikubali biashara yako, ni lazima upige hatua kubwa maishani.
Ulikuwa nami niliyekuandalia makala hii na kukuletea makala hii ni Cassius Mwanga. Wakumbushe pia msisahau subscribe kisha ruhusu alama kengele ili kila tutapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi.